Hello everyone, natumaini wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, mimi ni developer. Okay, siku nataka tujifunze kuhusu user interface design. User interface design ni nini? Hivi ni vitu bado tunaendelea kwenye kusoma zile zile principles. Nataka kutengeneza website ambayo nini mtumiaji user atavutiwa nayo, itakuwa nzuri, itampendeza kwenye macho yake. Kwa hiyo sasa tujifunze ni user interface design. Okay, tuanze sasa kujifunza kuhusu user interface design. Kwa user interface design kuna kitu kinaitwa nini? Hierarchy. Hierarchy hichi ni kwamba sasa tunataka kwenye kupangilia maneno yako, nataka tujue kwamba tuanze na kipi, tufuate kipi. Yaani nataka sasa user akiangalia ile website yako aanze kusoma kipi, afuate kipi, aende kwenye kipi, aende kwenye kipi. Sasa tukiangalia kwa mfano kama hapa, hii ni barua, hii ni kama ni card ya birthday ambayo imeandaliwa Jane. Unaona? Kwa sasa hapa mtu anakuwa anasoma maneno tu yote yana nini? Sema yana uzito sawa. Yote na uzito sawa. Kwa hapa anasoma "Dear Jane, you are invited to nini nini." Kwa hiyo hatujui kwamba neno gani la muhimu sana, lipi tuliconcentrate sana, hajatapanga. Lakini tunaona hapa pap, unaona hivi kwamba mtu ukiangalia tu kwanza utaanza kuangalia nini? John's first 21st birthday party. Ah, unajua kumbe hii ni kwa ajili ya birthday party. Umeona mtu anaanza kwanza kuona sababu umeona nini? Ni rangi nyeupe kwa sababu ndio inaonekana zaidi. Alafu pia ni kubwa. Baada hapo unaweza ukaangalia labda kumbe hii ni kadi kwa ajili ya basi. Lakini hapa ukija hapa huwezi kujua kama hii kadi ya basi mpaka uanze kusoma kwa sababu vitu havijani havijapewa uzito. Umeona, unajua kwamba itafanyika Sunday, kumbe vitu vya muhimu kwamba birthday ya John itafanyika Sunday. Kwa hiyo mengine ya baada hapo ndio sasa ndo kwanza sasa ukavutiwa sasa ukaanza sasa kusoma "Dear Jane, you are invited to nini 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 nini." Kwa mbona kwamba maneno haya yamepangiliwa kwenye uzito kwamba nataka user aanze kuona kitu ambacho ni kitu fulani afuate kitu fulani afuate kitu fulani ili aanze kupata nini? Kupata mwanga mapema ili aweze kuvutiwa kuendelea kwa nini? Kusoma. Kwamba kila session inakuwa inapewa uzito fulani. Hapo maneno yote yanakuwa na uzito sawa, hapo maneno yana uzito tofauti. Umeona hii ina uzito sana kuliko nini? Kuliko maneno mengine. Kwa mtu ataanza kusoma wapi? Ataanza kusoma hapa. Kwamba ukitengeneza website yako hakikisha nini? Unafuata ile unachotaka mteja au user aanze kuona kitu gani. Pia kwenye hiyo ile pesa ukatumia nini? Ukatumia colors kwenye kutofautisha. Unaona kama kwa mfano inaonekana vizuri sana. Lakini pia ukatumia nini? Ukatumia colors kwenye kunini? Kwenye kutofautisha kwamba unaangalia labda rangi fulani kama hapo unaona kwamba hapa rangi ambayo ina weight kubwa kama background ni kijani, rangi ambayo ina weight kubwa ni rangi gani? Nyeupe. Ndio tumetumia rangi nini? Nyeupe, kwamba mtu ataanza kuangalia ni rangi nyeupe, kwa sababu ukiangalia rangi ambayo ina tuseme kama ina weight kubwa kati ya hii nyeupe na hii kijani kama ina weusi weusi, yani hii hapa nini inaonekana sana. Kama hapo tunaona kwenye website yetu, umeona kwa kuna vitu ambavyo website inakuta sehemu kubwa ina weight sawa, lakini tunaona hapa nini add to bag na outlet za nini zina weight tofauti, yani zina ndo zenyewe zina kwa sababu zenyewe zina rangi. Umeona hapa hii ina rangi peke yake. Kwa hapa una focus kwamba user atakapofungua hii website kwamba aconcentrate sana kwenye hichi hapa kitu na hichi hapa kitu, kwa sababu vingine vyote hivi ukiviangalia vina nini, vina weight sawa. Kwa hiyo user akiangalia hapa outlet anajua, akiangalia add to the bag ndio baada hapo nini ataweza kusoma nini, kumbe anaweza add to the bag, ndio baada hapo sasa nini anaweza akasoma maneno kwa sababu maneno haya mengine nini na rangi yanakuwa na weight ndogo kuliko weight ambayo hii add to the bag inayo. Pia kwenye kutumia size ya maneno, kwamba unaona kwamba kitu chenye size ya maneno makubwa mtu ataanza kukiangalia kwanza, tofauti na nini chenye size ya maneno madogo. Kwa mtu kama mfano akifungua website anaweza kwanza kuangalia nini buy and sell cryptocurrency, alafu baada hapo nini atakuja kusoma haya maneno mengine madogo na hivi vitu vingine, lakini ataanza kusoma nini buy and sell cryptocurrency. Unaona kwamba nataka tu huyu mtu ajue kwamba sasa hivi yes nipo kwenye nini, kwenye website, na website hii sasa hivi nini ya kubuy na kusell cryptocurrency, kwamba hii ndio nini website ambayo nini nilikuwa naitaka, kwa kutumia maneno. Umeona? Pia kitu kingine tujue kuna kitu kinaitwa layout kwenye kupangilia. Layout ni mpangilio, kwamba za ukapangilia vitu vyako vikaa labda in row kama hivi au ukapangilia kama hivi. Kwa layout is about mpangilio wa vitu vyako. Pia kitu kingine cha kujifunza ni kwamba Usipende sana kuandika neno lirefu, kwa sababu ukiandika neno lirefu mtu anaweza akapata uvivu wa kusoma. Kwa mfano kama hapa unaona hili neno lirefu lirefu, mtu anaweza akapata uvivu wa kusoma. Lakini andika tu kitu ambacho kinakuwa labda kwenye kibox tu kidogo na maneno yanakopo kama tu ni simple, mtu anavutiwa nini? Anakuwa anavutiwa kusoma. Kwa mfano soma tofauti ya huyu hapa na huyu hapo. Umeona? Yaani huyu kwake limekuwa kwanza li box likubwa afu lirefu. Umeona? Hapa ni zake kibox kidogo na maneno. Kwa hapa maneno yanaonekana nini? Yanaonekana machache, hapa maneno yanaonekana nini? Yanaonekana mengi. Kwamba alivyotengeneza hivi kwa maneno yanaonekana machache, kwa mtu nini akavutiwa kusoma. Lakini hivi mtumiaji zani nakaona uvivu asisome. Okay, tunaendelea kusoma. Kwa mfano hapo kuna website nyingine umeona nzuri, imepangiliwa vizuri, umeona maneno ni makubwa, kwa mtu ataanza kusoma kwanza hapa maneno haya, baada hapo atafuata maneno haya, baada hapo nini? Atakuja hapa ambapo hii nini? Imepewa na yenye kirangi. Kwa mteja nini lazima, yani user lazima nini? Atafocus kwenye haya maneno kwa sababu yenyewe nini yana rangi tofauti. Tunakuja kwa nini? Kwenye alignments. Alignment I mean, na mimi natumaini wengi tumeshatumia Microsoft Word, kwa hiyo tunajua alignments. Unaona kati kuna hii hapa na hii hapa. Umeona? Yaani huyu hajapangilia maneno yake vizuri kwenye alignment nzuri. Umeona kaeka tu hapa amekaa center na amekaa tu ovyo ovyo, lakini tunaona huyu umeona amepangilia maneno yake nini? Amekaa kwenye left alignment, kwamba neno limeanza hapa. I think tunaona, unaona neno linaanza hapa vizuri, imekaa vizuri vizuri vizuri, tofauti na nini huyu limekaa vibaya. Lipo tu hapa, umeona hizi zimeanza kwenye center, hii tumekaa ovyo ovyo, yani haijakaa vizuri. Lakini hapa imekaa kama nini kwenye mpangilio mzuri. Kwa hiyo it's about nini? Alignment. Kama kisha nini alignment yako nini inakuwa nzuri ya website yako. Tunaona hapa nyingine alignment hii website, unaona? Umeona tu kaanza identify imeanza hapa, afu hii imeanza huku, hii hapa ipo huku, website imekuwa mbaya, lakini umeona kazi ya light zote nini kwenye light. Hii imeanza hapa na hii kaanzia hapa na hii kaanzia nini? Ikaanzia. Kwa kisha alignment yako nini inakuwa nzuri, itakuwa nini iweze kuvutia watu waipende. Tunaona kama hapa huyu na alignment yake mbaya, yani hata haivutii. Tunaona huyu kaeka tu ovyo, umeona, lakini huyu kazipangilia vizuri. Zote zimeanza nini? Zote zinaanzia kwenye left huku. Umeona maneno yote yanaanzia kwenye left. Kwa website yake imekuwa nzuri, lakini huyu imekuwa mbaya kwa sababu kapanga tu ovyo ovyo. Baada hapo tunakuja kwa kitu kinaitwa nini? Kinaitwa white space. White space ni kama sehemu ya wazi. Hakikisha kwenye unapotengeneza website yako basi kunakuwa na sehemu ya wazi. Yaani ili mtu nini aweze kama tuseme kama ni kubreathe. Nikisema sehemu ya wazi, kwa mfano unaona kwamba kati ya neno hili na neno hili kunaona kuna gap hapa, au kati ya neno hili na neno hili kuna gap hapa, kati ya neno hili kuna hili kuna gap hapa, kwamba inaonyesha kwamba nini hili neno hapa na hili hayahusiani, kwamba hili ni kipo kivyake na hili lipo nini lipo kivyake na hili lipo nini kivyake, kwa sababu kuna kwa nini na hizo ndio white space, kama zile empty spaces, kwamba tunaona kati ya duka hili hapa na duka hili hapa, hapo utanunua bidhaa, utaenda kununua bidhaa almost ni kwa nini kwenye hili duka, kwa sababu yenyewe nini linavutia. Umeona pochi zimepangiliwa, pochi hii hapa ina space tofauti na pochi hii hapa ina space, hii hapa na yenyewe ina space, kwamba inakuwa na mpangilio mzuri. Lakini huyu kuona kwa duka yake karundika tu, unaona pochi zake ni nzuri ukizifocus moja moja, lakini mwisho wa siku kwa sababu kazirundika ovyo ovyo, mtu anasema nini, ah, hizi pochi labda nini, yani ziko hata kwenye kununua hapo huwezi kununua pochi labda kwa hela kubwa, unataka kununua pochi kwa nini? Kwa hela ndogo. Lakini ukija hapo kwa duka kama ile hapa nini, unaweza hata ukatoa nini hela kubwa kununua pochi, sababu pochi zimekaa kwenye mpangilio mzuri ambao nini zimetengeneza nini thamani, zimeongeza thamani nini thamani ya hizi pochi. Kitu kingine hapa kama hii hapa, umeona kati ya hii hapa na hii hapa, kwamba huyu anasema nini noise cancellation headphones, lakini ina vitu vingi. Unaona sasa mtu anakuwa anajua sasa kama tu earphones hizi na vitu vingi hivi, lakini tunaona hii hapa, umeona hii hapa earphone yetu ina nini, ina white space huku, kwa maana inakuwa mtu anasema yes kwamba kuna noise zimekuwa cancelled, kwamba mtu anapata ile freshness. Unaona? Kwa kitu kingine inabidi ujue kwamba unapo design kitu, design kwa ajili yako. Hata kama ni developer, wewe ni code, unajua code, lakini design kwa ajili yako. Una design kwa ajili ya audience wako. Hakikisha design kitu nini kwa ajili ya audience wako. Angalia kwa mfano kama hii hapa.
Unapo design huyu jamaa alikuwa design kitu kwa nini? Kwa ajili ya watoto. Unaona? Sasa unapo design kwa ajili ya watoto hivi umedesign kwa ajili yako. Sawa, inavutia lakini kwa ajili yako. Lakini mwa tofauti hii hapa design kwa ajili ya soma hata ilivyokaa na maandishi yake ilivyokaa nini kitoto kitoto, kwamba hii design kwa ajili nini? Kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo design kitu kwa ajili yako, design kitu kwa ajili nini? Kwa ajili ya audience wako. Unaangalia audience yako ni watu gani? Kama hapa ni watoto na nini? Kitu kama cha kitoto kitoto hivi. Soma hata maandishi hivi kaka kitoto kitoto. Lakini hapa panapo design kwa ajili yako. Kwa that's umeona website nzuri ziko hivyo. Kwa that's all about nini? About user interface design. Kwa hakikisha hizi sheria nini unakuwa unazifuata kipindi nini? Kipindi unafanya design yako kama developer. Ili design kitu kizuri ambacho kitamvutia mteja. Asante sana kwa kunisikiliza, natumaini mta practice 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 ili mdesign vitu vizuri ambavyo audience wenu au user wako ataenda kukifurahia kukitumia. Asanteni sana.